Chama langu mnajua. Real Vico, Real Vico, Real Vico, chama langu mnajua. Kocha Makelele, Saidi Makelele, Makelele kocha wangu unajua. Real Vico, Real Vico, Real Vico, chama langu mnajua. Kwanza sio utani.
Ali
Naam, ni katika usiku mtakatifu kweli kweli, usiku ulionoga, uliojaa shangwe na nderemo, ikiwa ni usiku wa Real Vico Academy Day umefanyika hapa katika viwanja vya Mao Zedong, ikiwa ni Asam Sport na sisi tumetembelea vyema kabisa.
Fahmi Masud Ali.
Katika usiku huu wa Real Vico Academy Day hatujasahau katika kipengele cha risala, na nikuunganishe na Sabrina Saidi Sudi kwa ajili ya kupata risala fupi kwa ajili ya Real Vico Academy Day.
Rais ara ndogo, lakini azungumze naye kwa ajili ya kutaja mambo mengine kidogo hajakaa vizuri, najua mila tatubii. Ah, sawa. Real Vico ye.
Leo ni siku ya kihistoria kwetu tukiwa katika siku ya Real Vico Day kwa mwaka 2024, huku tukitarajia kuanza msimu mpya wa 24 mwaka 25 hivi karibuni. Ndugu mgeni rasmi, Real Vico Academy imeanzishwa mwaka 2017 katika mjini Zanzibar, ikiwa na makao makuu yake katika mtaa wa Vikokotoni. Real Vico imejikita katika kuendeleza vijana katika taaluma ya mpira kwa vijana walio chini ya umri wa miaka 17. Tokea mwaka 2017 tumeweza kushiriki ligi ya vijana inayosimamia na kamati ya Central wilaya mjini inayosimamiwa na chama cha soka wilaya mjini UNFA. Tokea kuanzishwa kwake tumeweza kuendeleza vijana mbalimbali kutokea sehemu tofauti ya Zanzibar kwa upande wa kukuza vipaji vyao na pia kuwasimamia na kuwashajihisha katika masuala mazima ya elimu ya kujiepusha na vitendo viovu ikiwemo madawa ya kulevya. Real Vico inaendelea katika kuhakikisha kituo chetu kinaendelea kutoa huduma hii ya kukuza vipaji, na tunamshukuru Mungu akademi yetu imepata mafanikio makubwa kwa msimu uliomalizika kwa kuchukua ubingwa wa ligi ya mtoani. Lakini pia changamoto kubwa ambayo tuliyokumbana nayo ni uhaba wa rasilimali fedha katika uendeshaji wa shughuli za kila siku, na hivyo kutulazima kutoa fursa kwa vijana wachache na kushindwa kutekeleza kiipasavyo programu mbalimbali ambazo zingeweza kusaidia vijana wetu katika ukuaji wao. Kwa mfano, kuwapatia vijana hawa vitendea kazi kama viatu vya mpira, vifaa vya mpira na kadhalika. Hatua kubwa akademi yetu iliyofikiwa kwa sasa ni kuweza kuanzishwa kwa bodi ya wakurugenzi ambayo ndio chombo cha juu cha uongozi kikikutanisha viongozi wenye taaluma mbalimbali na moyo wa kujitoa katika kuendesha akademi yetu kwa uzalendo. Aidha, akademi imeweza kupata mdhamini wa kwanza ambaye ni Bluebird School, na hadi hivi sasa tayari tumeweza kupokea baadhi ya vifaa kutoka kwao. Hata hivyo, ili kuweza kufika mbali zaidi na kuweza kumsaidia rais wetu mpendwa Dr. Hussein Mwinyi katika adhma yake ya kukuza michezo Zanzibar, bado kituo chetu kinahitaji kupata ufadhili zaidi kutoka kwa wadau wengine ili kuweza kutekeleza programu mbalimbali zenye tija kwa vijana wetu na taifa kwa ujumla. Mwisho kabisa, napenda kutoa shukrani za dhati kwako kujumuika na sisi leo katika siku yetu hii muhimu kwa Academy. Pia napenda kutoa shukrani kwa viongozi na wadau mbalimbali wa soko la vijana Zanzibar kwa kuhudhuria siku ya leo na kuungana nasi katika kuadhimisha siku hii kubwa ya Real Vico Day. Shukrani pia ziende kwa klabu ya Mapembeani kwa kukubali mwaliko wetu na kuwa sehemu ya kihistoria katika siku yetu hii adhimu. Napenda kuhakikishia kuwa Real Vico tupo tayari kushirikiana na yeyote yule kwa lengo la kukuza soko la nchi yetu na taifa kwa ujumla. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza.
Lakini nikuunganishe moja kwa moja na mgeni rasmi katika siku hii ya leo, ukamsikilize yale ambayo ameongea na ahadi ambazo amezitoa katika siku hii ya Real Vico Academy.
Hao ndo ambao wamefanya vizuri kwenye msimu uliopita, na sasa hivi tuna certificate ambazo
Leo ni siku ya Real Vico Day. Kwa hiyo ni siku ambayo ya furaha, Ni siku nzuri ambayo nawaomba sana CEO pamoja na viongozi wote waendeleze kila mwaka wafanye shughuli kama hii kwa ajili ya kuwapa motisha vijana wetu, na niwapongeze sana kwa kazi nzuri mlofanya na baadaye kuweza kuchukua kombe lile la mtoano, lakini na kushika nafasi ya pili. Pia niwapongeze timu ya Mapembeani, kwani ni timu zoefu na vile vile ni timu ambayo ina muda mrefu katika medani hii ya mpira, hasa mpira huu wa vijana. Mpira ni ajira, mpira ni urafiki, ni afya na vile vile ni mashirikiano baina ya timu zote za mjini na pamoja na Zanzibar. Leo ni siku ya furaha, kwa hiyo mimi niseme Jumatatu nitamkabidhi CEO au yoyote au katibu milioni 1 kwa ajili ya Real Kid, Real Viko.
Okay, mtazamaji wa Asam Sports, kama nilivyokuambia awali kwamba huu ni usiku maalumu wa Real Viko Academy ambapo mingi yamefanyika katika siku hii ya leo, ikiwa ni mtanange mkali kweli kweli ambapo umechabangwa hapa hapa katika viwanja vya Mao Zedong, na mtanange ulitamatika kwa Real Viko kuchabangwa bao 1 na Mapembeani FA.
Na awadi ya mwisho ambayo ni MVP of the season is Husam Ansufati. Welcome. Nahodha mkuu wa kikosi hichi cha msimu huu wa Simba.
Lakini katika matokeo ya mpira hiki ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu tumezoea kuona kwamba matokeo ya mpira ni matatu, aidha ufunge, aidha
Asante sana mwenyekiti, mgeni rasmi, na hizo ndo zawadi fupi na hizo ni awadi. Asante sana.
Sawa, asante sana.
ufungwe ama
Karibu mgeni rasmi.
Hussam, samahani katibu, ya tumefurahishwa sana kwamba kuna wachezaji wengine walikuwa best wamenolewa timu tofauti, lakini zote ziko ndani ya jimbo letu.
udraw. Hadi hapa nikwambie tu sina la ziada, niliyekusogezea yote haya ni mimi Sport Lady wako Rehema Shaibu, Rebela jezi nambari 10 mgongoni kwangu ikiendelea kusimama imara.
Kwa hiyo tuendeleze jambo hili kwa sababu sote tunashirikiana kwa pamoja katika kukuza vipaji vya wachezaji wetu.
Lakini nikufahamishe mtu ambaye amekusogezea yote haya kwa upande wa kamera, ambaye amekufanya uyaone haya kwa uono au kwa uoni mpana zaidi.
Basi na mimi nitakuja na zawadi zangu nono sana siku hiyo kwa wale wote
Huyo si
Asante sana.
akiwemo na MVP wa msimu huu ambaye ni mchezaji ambaye anafanana na yule mchezaji wa Barcelona, simtaji jina lake, lakini yuko kama vile.
mwingine bali ni Ali bin Haji, nyuma ya kamera amesimama imara kweli kweli, na tunaendelea kukiwasha katika Asam Sports. Nikwambie tu usiache kufuatilia vipindi ambavyo vinaendelea ndani ya Asam Online TV.
Kwa hiyo kuna na